Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mheshimiwa Limonda, niseme kabisa wakati bado jambo liko moto moto la mipango. Kwanza napongeza sana mawaziri kwa kazi kubwa mliofanya na serikali kwa ujumla na mnavyojipanga, na kuna jambo ambalo nimelipenda lile la kusema bunge lisijadili kero za matundu ya choo. Sidhani hata halmashauri kama ya Ilala inatakiwa ijadili shida kero za matundu ya vyoo. Ilala tunakusanya bilioni 140, 140 bilioni kwa mwaka. Kwa mimi naomba sana haya mambo yetu haya, natoa mfano mdogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe umetuongoza vizuri sana kwenye pesa. Kwenye eneo la tourism Tanzania tumepata bahati kubwa sana kuwa na Pope Leo, kiongozi mkuu wa Katoliki ambaye ameishi Tanzania, amekaa Tanzania, maeneo yake Morogoro, Songea, Dar es Salaam, Zanzibar. Hivi tukiweka historic religious sites, shida iko wapi? Religious historic sites, wanakuja wageni. Wageni sio wamekuja ni Wakristo. Ni watu wengine wanafikiri vitu ni vya Wakristo. Wanakuja wageni kuja kutizama Pope Leo. Morogoro alikuwa anakaa nyumba gani? Kanisa alikuwa anasali Songea. Marafiki wa Pope Leo, wazee wale bado wako ambao wanamjua, wameishi naye. Inawezekana na gari alikuwa anaendesha ipo. Hayo ndio maeneo. Leo Egypt wana watalii milioni 19, 19 million, wanakwenda kutazama jengo la Faro, vitu vya Faro, na wale Faro akuwa Mkristo wala kuwa Muislamu. Historic sites za Kiislamu Kilwa kuna msikiti una miaka 700. Kanisa la Zanzibar zaidi ya miaka 200 na kitu. Hii wizara lazima ichangamke. Mimi nakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, if we walk this talk, tukatafuta experts, professionals, tutapata watalii wa religious historic site sio chini ya milioni 4 kwa mwaka, zaidi ya milioni 4 kwa mwaka watu watakuja. Kuna Waislamu wakishatoka umra hawataki kurudi makwao, wanaweza kaja hapa Kilwa, Bagamoyo, Zanzibar. Hoja hii ililetwa zamani, kuna mnaita mambo dini, mambo dini. Hakuna swala la dini kwenye pesa. Mipango hii mipango ya Mheshimiwa Rais inahitaji pesa. Hatuhitaji maneno wala nyimbo. We need revenue and we need it yesterday. Kwa mimi nikuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaa na watu wako, kaa na bodi yako, tujaribu kuondoa hizi frictions, unnecessary frictions ambazo tunazo. Kuna aina tatu za watu, aliniambia Profesa Kabudi, watu nostalgia ambao bado wana fikra za kizamani, miono ya kizamani, kila kitu hii zamani hatukufanya. It is not about zamani, it is now. Tuna watu realistic, watu realistic, na kizazi cha sasa ni impatient, hawataki kusubiri maendeleo yao, hawataki vijana kusubiri maendeleo yao kabisa. They want to see things working now for them. Hakuna taifa la vijana la kesho, vijana ni leo, na ni lazima tubadilike, lazima tubadilike. Friction za uchumi zimeshaondolewa kwa asilimia kubwa sana, Mheshimiwa Rais.
Miundombinu tunayo, ndege tunazo, mawasiliano tunayo, barabara tunayo, madaraja tunayo, treni tunazo. Tunangoja nini kwenda mbele? Kwa serikali tunawaomba sana, na kweli wabunge hawa tutabanana kweli kweli humu ndani. Sheria zetu bado sio friendly kwa uwekezaji, sio rafiki kabisa. Yote tunalinda hichi, mtu anashindwa kusoma andiko, kimbilio lake ya kwanza hii, kuna usalama hapa, hapa kuna hiki, kuna hiki. Sasa hivi jamani, mambo ya usalama, everybody knows everything what you do. Sasa hivi usalama, muda gani unakwenda kumpiga mwenzio? It is not about what kujua nini intelligence. It is open to everyone. Leo tunahangaika na minara. Minara yenyewe inafungwa, wala hawafati taratibu za kisheria. Mnara mmoja una distance maalum ili signals ziwe sahihi. Ukiweka mnara mbali, signals zinapotea. Ndio huku bwana signal. Sio sababu ya nini? Displacement ya minara inafanywa nje ya utaratibu, na ukiweka mbali una transmit radiation ambayo inaweza ikaumiza watu vile vile. Kwa hiyo minara ina kiwango chake cha kuwekwa. Kwa hiyo wafanyabiashara ili wasave pesa wanaweka minara mitatu kutoka hapa mpaka kiwango ambayo inataka minara iwe 4 au 6. Kwa hiyo mimi nakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unajua namna gani kutafuta pesa. Religious tourism Zanzibar kuna kanisa pale linapendeza, watu wangapi wanakwenda? Israeli, how much money wanaingiza kwenye tourism ya dini? Sasa sisi tuna bahati tofauti. Pope Leo kaishi Tanzania. Tuweke miundombinu, tutafute mtu aitangaze biashara. Sio unamtafuta mtu hapa hapo, unamtoa mtu sio mtoto zungu mtoto zungu, hapana. A professional branding ya kitu. Na mimi nakwambia Profesa Muhongo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Lukuvi, mtaona pesa zitapoingia Tanzania. Kila mwaka tutaongeza watalii milioni 4. Nchi ya jirani hapa tourism wanaingiza 24 trillion, 24 trillion, sisi 12, maybe 11, 12. Why? Morocco watalii wanaingiza milioni 16. Egypt 19 million. Ndege tunazo, infrastructure tunazo, siasa bora tunayo, wananchi tunao, amani tunayo. Kamati ya budget, mwenyekiti nafikiri uko hapa. Tutapambana mpaka hii kitu iende mbele. Serikali chukueni hii hoja, muifanyie kazi. Watu watapenda kuona Pope Leo kasali wapi, alikuwa anakaa wapi Peremio, benchi gani alikuwa anakaa. Watu wapenda kuona mashehe waliojenga misikiti ya Kilwa. Watu watapenda kuona meli iliyogeuzwa kwa jiwe na watu wa Kilwa. People want to see these things. Tunao vivutio kibao, lakini we're just sitting and doing nothing. Ukipeleka mradi, no one cares. Mtu wa mshahara, ana gari, ana nyumba, hajali wenzake anapata nini. Mheshimiwa Waziri wa Fedha uko hapa, Waziri Mkuu uko hapa, wewe mtu uko very bright, intelligent, una mapenzi, una uwezo mkubwa sana. Nendeni mkakae, digest this thing and see how we start. We have to start this yesterday, wala sio leo. Hivi wangapi hapa kwenye bunge hili wanajua kwa Pope Leo ameishi Tanzania? Mnajua? Wachache tu. Morogoro, Songea, Dar es Salaam, Zanzibar ndio maeneo yake. Sisi Waislamu tuna sehemu pale Maka ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina ndio ulikuwa msikiti wake. Na eneo hilo kwenda kusali tunaaminisha thawabu unazozipata. Kila mtu anagombania kwenda pale ibada, lakini wenzetu wanaingiza hela. Naingia hela. Kuna msikiti Abu Dhabi umejengwa miaka 13. Huu msikiti unasaliwa siku moja tu Ijumaa. Siku za kawaida ni tourist area.
Kuna msikiti Moroko. Sisemi watu waingie misikitini, maana watu watatafsiri vibaya. Najua ukisema hapo itakuja hivi, mtoto atalaniwa huyu ata nini. Lakini kuna maeneo ya Kilwa, Bagamoyo, hata maeneo ya kusini huku kwa nani, kwa nani, Shaibu, yako maeneo historic sites za kidini. Tubadilishe aina gani za utalii nchini mwetu? We have to look forward na kutizama namna gani tutaweza kusaidia taifa letu. Naomba sana serikali sana, we have to remove this friction. Mentality za kizamani tuachane nazo. Mentality ya roho mbaya tuachane nazo. Mentality ya fitina tuachane nazo. Mentality ya mtu akifuatilia kitu akana huyu ana maslahi ya pesa tuachane nazo. Serikalini mtu akifuatilia kitu anaandika barua. Mimi nitakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipata kero ya kupitisha bomba la maji taka kutoka upande wa Ilala kuingia upande kuvuka mwendo kasi. Ibidi lazima kibali cha mshauri kitolewe. TANROADS imeandika barua, kibali hakikutoka, kila mtu anaogopa kwenye klabu na interest. Mimi ilichukua zaidi ya miezi minne. Mimi took me one day, kibali kimetoka 7 za usiku. 7 za usiku. Kama mtu anasema na interest, I have interest. Interest yangu, I want to see this country moving forward chini ya mama. Tuna pending MOU ya balozi moja. Balozi moja 18, nitakupa baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu. 18 including michezo. Mheshimiwa Makonda, tumekosa viwanja vya Qatar sababu hatukusaini MOU zetu na wao watu. Tunakosa misaada ya irrigation, MOU hazijasainiwa. Nilipokutana na mabalozi, I did a lot of work for this country. Lazima tufanye kazi pamoja. Na nategemea uongozi wako Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya mambo, wewe kiongozi wangu, nakuomba sana, let us work together. Bunge hili litakusaidia. Kwa hii generation sasa hivi impatient. Mimi nimepata bahati, mimi na umri mkubwa, lakini nimepita kwenye makundi yote haya. Lakini mimi nina ujana zaidi ya vijana. I have ujana right in my heart. Sijabadilika mimi. Mmeniona nimebadilika? Nasema haya kama utani, lakini we have to move forward. Haiwezekani kwenye eneo letu mtu akusanya trilioni 24 utalii, sisi tukusanya 11 au 12. Why? Tunduma, nimezungumza na kamishna wa TRA. He's doing a very good job. Anazungumza na counterpart Zambia. Lakini kuna Lobito corridor inaanza karibuni. With this mafoleni haya ya kodi, kwa nini kusina one stop inspection? Kwa nini container kutoka Dar es Salaam linatiwa hofu tukiwa Tunduma? Why lifunguliwe tena? Linafunguliwa sababu watu sijui na nini, sijui. We don't have to do this. Na leo Mheshimiwa Waziri Mkuu nakwambia yale makonde, usione kama kuna foleni, magari yanafichwa kwenye ICD, wanaogopa aibu ya foleni. Ndio maana ile Lobito corridor, Angola, Zambia, DRC, once it is done watatukimbia. Na imeandikwa changamoto ni hizi hizi tu, tax nini, kodi hizi, hakuna one stop center. Kwa mimi nasema tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mawaziri mwenu mna innovation, msisubiri tu mpewe maelekezo, na nyinyi mje na mbinu zenu. Katibu.
Taarifa ya Katibu wa Bunge.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.